Bunge linatarajia kurejelea vikao vyake dhuhuri ya leo baada ya kuwa katika mapumziko. Kurejelea vikao hivyo kuna umuhimu mkubwa haswa kwa taifa na bunge kuhusiana na miswada ya kupunguza bei ya vyakula na ile ya thuluthi mbili kuhusu jinsia. Mwanahabari wetu Mutua Kisali ana habari hiyo.
Wakenya wanasubiri kwa hamu na gamu vikao vya bunge vitakavyoanza rasmi hii leo baada ya kusimamishwa kwa mwezi mmoja. Kulingana na kalenda ya bunge, wabunge walikuwa wamesitisha vikao ili kurudi mashinani kufuatilia miradi ya maeneo bunge yao na kushiriki katika zoezi la uchaguzi wa mchujo. Hata hivyo, mswada wa bei ya vyakula unatarajiwa kupewa kipaumbele, kwani kulingana na mwananchi, bei ya bidhaa muhimu imeongezeka maradufu na kuongeza gharama ya maisha. Wiki iliyopita Rais Uhuru Kenyatta alisema serikali inategemea bunge kupitisha mswada utakaohakikisha gharama ya maisha inashuka. Ikulu ya Rais imedokeza kuwa waziri wa fedha Henry Rotich anashughulikia mswada huo ambao utapunguza bei ya bidhaa muhimu.
As you know, our region has faced catastrophic drought that has driven food prices up, and the president knows that this has made it more and more difficult for Kenyans to feed their families and also to manage their budgets. So in addition to the measures the president has already taken through the National Treasury, the president will send to Parliament fresh measures in a supplementary budget to address the challenges of food security as well as other cost of living issues. The National Assembly resumes its sittings by its own calendar on Tuesday, and we expect the National Treasury to finalize the work it's doing and shortly communicate with the National Assembly on scheduling a debate and action as envisaged by the President.
Mswada unaoongozwa na kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale kuhusu thuluthi mbili ya nyadhifa zote za umma zitengewe wanawake pia unatarajiwa kuleta mjadala mkali bungeni, ikikumbukwa umefeli kwa mara kadhaa. Mutua Kisali, MBCI Taarifa.